Umeona wito kwa jeshi la polisi hapa. Kutoka jamani, msijichukulie mtu mwingine anakaa anawaza, anaona
Mhm.
Yule mume naye hivyo hivyo.
Naona ngoja tu niondoke duniani ndio itakuwa suluhu.
Yeah. Kupona jeraha la moyo.
Ndio.
Tuanzie hapo. Yaani mtu paka kuchukua uamuzi wa kutaka anajitoa uhai, anakaa ni kukosa ushauri, ni amemzidi, limekaaje hili?
Mtu yoyote ambaye anafikia mpaka hatua ya kutaka kujiua au kuchukua maamuzi yote mabaya ambayo hupelekea uhai wake, kuhatarisha uhai wake, mara nyingi watu kama hawa sosi kubwa huwa inaanzia ulimwengu wa roho.
Ndio. Ndio.
Na inaanzaje ulimwengu wa roho? Kwenye mioyo yao mwanzoni kuna kitu walikiweka kikawa ni tegemezi.
Mhm.
Kitu chochote ambacho unachokitegemea au neno tegemezi huwa kinageuka kuwa hazina. Kwa hiyo chochote ambacho mtu anakitegemea kina tabia ya kuwa hazina, iwe ni benki, iwe ni mtu ambaye anakulipia kodi, iwe ni yani kitu chochote ambacho kinakuwezesha kinageuka kuwa hazina.
Ndio. Mm. Ndio.
Na tabia ya hazina kwa mujibu wa Biblia ina tabia kukaa moyoni.
Ndio.
Sasa hazina ilipo ndipo moyo wako ulipo. Kwa hiyo sasa kwenye moyo wa mwanadamu Mungu anataka neno lake yeye ndio likae na si kitu au vitu ukavitegemea.
Mhm.
Ndipo tunaposema pale amelaaniwa yule amtegemeaye mwanadamu.
Okay.
Kwa nini Mungu anatoa laana kama hiyo? Kwa sababu anajua kuna madhara makubwa sana kwenye hiyo engo, na ndipo shetani anapotumia point ya kumteka mwanadamu. Mungu anataka umtegemee yeye, kwenye moyo wake likae neno lake yeye.
Mm.
Sasa shetani naye akaona kwamba ili nimweze mwanadamu nataka nimletee vitu ambavyo ni tegemezi.
Ndio.
Vitu ambavyo ni tegemezi. Anaweza akamletea aidha mchumba ambaye ni gentleman anataka kumuoa, anaweza akampa kazi nzuri, anaweza akampa kitu chochote ambacho ni ndoto yake, lakini kile kitu kinageuka kuwa hazina ndani ya moyo mwanadamu.
Mm. Ndio. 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 Ndio.
Sasa baadaye kile kitu kikija kutoweka, kuondoka, yule mwanadamu hali yake inakuwa mbaya sana. Kwa mfano, kuna mtu amemwahidi atamuoa, si ndio?
Ndio. Ndio.
Lakini mwisho wa siku yule mtu akadisapia, hakumuoa. Mara nyingi mtu kama huyo huwa anakuwa na hali mbaya sana, anatamani hata kujiua au kujinyonga. Na Mungu huwa anakaa mbali kwa mtu kama huyo, kwa sababu kwenye moyo wake alikuwa ameweka hazina kitu kingine, aidha ni kitu au mtu, na hakuweka neno la Mungu.
Haya matukio yanayotokea.
Mi Yesu akiniwekea pozi, nitakonda sana, nitakufa.
Okay.
Kabisa.
Okay.
Nitakufa.
Kwa hiyo Mr. Richard Jagi, kwa hiyo wale ambao wanafikia maamuzi haya, wengine tunawaza kwamba labda amekosa ushauri, amekosa mtu kumwambia, labda kuna jambo, mwingine ana madeni, ameona kwamba hakuna kunisaidia.
Yes.
Sasa okay, akaona mwisho wa siku acha tu. Kuna yule jamaa mmoja ambaye alikuwa ni dereva bajaji.
Ndio.
Yeye alienda alifanya betting, umeona, ya hesabu ya bosi.
Okay. Ndio.
Kwa kafanya betting, akaliwa.
Ikaliwa. Ehe.
Alafu atakiwa upeleke hesabu, si unajua bado Jumamosi upeleke hesabu, alitegemea kwamba atashinda, kwa akaliwa.
Eh. Eh.
Kwa hiyo kwa akili yake akaona sasa mimi, akaandika barua kabisa, mama nilee watoto wangu sijui na nini, mtoto wake mdogo njaa kwa sababu ya deni. Sio kwamba anakosa ushauri na nini na vitu kama hivyo.
Tukirudi kwenye hilo pia,
Mm.
shetani ana njia nyingi sana za kuoperate kwa mwanadamu. Kwa mfano hata hiyo kuhusiana na kubeti au kucheza kamari, pia hiyo nayo ni roho kamili kabisa. Kuna mtu utakuta yeye mshahara wake asipocheza kamari hajisikii raha.
Okay.
Kwa hiyo chochote ambacho umekiona kipo kimeexist kwenye huu ulimwengu kimeanzia ulimwengu wa roho. Kuna mtu mwingine anapandikizwa roho ya kunywa pombe, yani asipokunywa pombe yeye hajisikii raha. Asipokunywa pombe mikono mpaka inatetemeka namna hii. Kwa hiyo hiyo ni roho kamili. Unajengewa character ambayo wewe huwezi Kuitoa pasipokuwa na nguvu ya kimungu ndani yako. Kuna mambo ambayo watu wana saikolojia wanaweza kuyafanya, lakini mambo ya spiritual ni magumu sana.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba katika matukio yote haya mtu amefikia hatua amemsibu, ana stress, ana vitu vinamuumiza, anafikia hatua sasa anaona the only way ni kujiondoa uhai wake. Kwa hiyo unakuta kuna mkono wa shetani pale.
Yes. Iko hivi. Moyo wowote uliobeba majeraha ni moyo ambao ndani yake Mungu hayupo. Au neno la Mungu halipo. Moyo wa design kama hiyo ni lazima utabeba majuto tu. Mwisho wa siku lazima utakuwa ni moyo wenye maumivu. Unaweza ukawa na furaha ya muda mfupi, lakini baada ya hapo wewe ni maumivu. Na ndio maana tunaona utakuta mtu anapata kazi, lakini akifukuzwa kazi na bosi wake anashindwa kusurvive, anakata tamaa kabisa. Lakini yuko mwingine ambaye amepata kazi na amefukuzwa kazi na bosi wake, still yuko happy na anasurvive na anaweza kuanza upya. Sasa hao watu wawili kuna utofauti. Kuna mmoja aliweka moyo, aliweka neno la Mungu kwenye moyo wake, na kuna mwingine aliweka kazi ndio tegemezi kwenye moyo wake. Ndio kitu ambacho kinatokea sasa, madhara yake mtu anajikuta anashindwa kuishi, anakata tamaa, anaona dunia ni ngumu, ni nzito. Yes.
Labda hapo hapo pengine msikilizaji labda ungetumia lugha rahisi ya kuelewe. Kwa sababu unavyosema angeweka neno la Mungu. Pengine huyo msikilizaji anafikiri labda mpaka niende sasa nikaokoke, nianze hivi, nianze mafundisho pengine labda angeweka matumaini kwamba Mungu wangu yu hai, Mungu wangu yupo. Kwamba kwenye haya nayopitia Mungu wangu atanisaidia. Sisi ndio unachomaanisha hicho.
Yes.
Maana mwingine anaweza kaona sasa Mungu hapa nifanyeje, labda naweza nikaokoke, nikatafute hiki, nikaanze hivi, labda pengine anaweza kaona kwamba mbona hii ni process, lakini kumbe ni yale matumaini kwamba Mungu wangu hawezi kuniacha.
Yes.
Nimeacha huku, lakini Mungu wangu atanipigania.
Yes.
Na namsubiri Mungu wangu ajibu.
Yes.
Si ndio unamaanisha hivyo?
Ndicho nachomaanisha.
Sasa
Unajua, kwa mujibu wa sisi Wakristo, ingawa nisingependa sana kuzungumzia katika engo ya dini, lakini sisi Wakristo tunaamini Mungu ni neno. Tukisoma Yohana 1:1, hapo mwanzo kulikuwa na neno, na neno lilikuwa kwa Mungu, na neno ni Mungu.
Ndio.
Sawa sawa.
Ndio.
Lakini lile neno ili liweze kukaa ndani
Ndani yako.
Ndani yako, au Mungu aweze kufanya kazi na mwanadamu, Mungu awe na access ya kufanya kazi na mwanadamu, lazima neno lake likae ndani ya moyo wa mwanadamu. Umeelewa vizuri? Sasa shetani naye anachokifanya anahakikisha neno la Mungu halikai kwenye moyo wa mwanadamu. Halikai kabisa.
Halikai kabisa.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Anachokifanya yeye shetani, anahakikisha moyo wako wewe anaujeruhi. Kivipi? Anaweka labda visasi kwenye moyo wako, unakuwa na moyo wa visasi, chuki, uchungu, hasira. Sasa moyo wa design kama hiyo, neno la Mungu haliwezi kukaa. Sasa utaenda kanisani labda utasali, utaabudu, utasifu, lakini kama neno la Mungu haliko moyoni, hauwezi kumpata Mungu, kuisikia sauti ya Mungu.